Kombora jipya la Oreshnik lililozinduliwa na Urusi katika wiki zilizopita litakuwa na uwezo wa kutumika mbadala wa silaha za nyuklia. Hii ni kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin alipokuwa akielezea juu ya matumizi ya sasa ya kombora la Oreshnik na kutokana na uwezo wake. Pindi kunapokuwa na kiasi cha kutosha cha makombora ya Oreshnik, Urusi haitazingatia tena matumizi ya silaha za kinyuklia, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema akihutubia mkutano wa Baraza la Mashirika ya Kiraia na Haki za Kibinadamu. Tumeboresha sera ya nyuklia, sio kuyakataza. Kimsingi sasa tunahitaji kuboresha kombora la Oreshnik, sio sera ya nyuklia tena, Putin alibainisha, akidai zaidi kwamba kombora hili litakuwa na uwezo wa kutumika kama mbadala wa nyuklia. Hatutatumia tena nyuklia ikiwa tutazalisha makombora mengi ya Oreshnik, na wala hatuwezi kuitishia nchi kwa nyuklia isipokuwa Oreshnik, anasema Rais Putin. Anaeleza zaidi kwamba ikiwa tutaangalia kwa karibu kiasi cha kutosha cha mifumo hii ya kisasa ya silaha, itaondoa hitaji la matumizi ya silaha hizi za nyuklia ambazo zimetumika kwa miaka mingi na zimezoelewa na kila mmoja anaziogopa. Wengi bado hawajalijua vizuri kombora letu la Oreshnik, lakini wafahamu kwamba ni kombora hatari. Ndio maana kwa maneno ya Putin, Urusi inatenda kwa tahadhari na hata kujizuia katika maeneo hayo. Hata hiyo serikali inayoonyesha mapenzi yake pale inapobidi, pamoja na watu wa nchi hiyo wanaoishi hapo ambao wanataka watoto wao waishi hapa, wanaona Urusi kama nchi ya umama na wako tayari kufanya kila kitu ili kuifanya iwe na nguvu, Putin alihitimisha. Putin alisema kuwa silaha hiyo ina uwezo wa kusafiri kwa kilomita 2.5 hadi kilomita 3 kwa sekunde, ambayo ni mara 10 ya kasi ya sauti, na kuongeza kuwa kwa sasa hakuna njia za kukabiliana na silaha hiyo. Amesema kuwa eneo kubwa la kijeshi na viwanda huko Dnipro linalotumiwa kutengeneza makombora na silaha zingine limepigwa, akielezea shambulio hilo kama jaribio tu ambalo lilifanikiwa kwa sababu lengo lilifanikiwa. Akizungumza siku moja baadaye na maafisa wakuu wa ulinzi, alisema majaribio ya kombora hilo yataendelea ikiwa ni pamoja na hali ya mapigano. Urusi bado inaendelea na vita vyake huko nchini Ukraine, na kwa mujibu wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, mpango wake ni kumaliza vita hivi mapema kabla ya Januari. Rais wa Urusi Vladimir Putin amelisifia sana kombora hilo kiasi kwamba anasema lina uwezekano wa kutumika mbadala wa makombora ya nyuklia. Ujasusi wa Ukraine unashikilia kuwa kombora hilo ni aina mpya ya ICBM inayojulikana kama Kedri Mierezi. Wanasema ilikuwa ikisafiri Machi 11 na ilikuwa ikichukua dakika 15 kufika kutoka eneo la uzinduzi zaidi ya kilomita 1000 sawa na maili 620 katika eneo la Astrakhan nchini Urusi. Walisema kuwa kombora hilo lilikuwa na vichwa sita, kila moja ikiwa na silaha ndogo. Dhana hii inaungwa mkono na uchunguzi uliofanywa na shirika la habari la BBC ambalo wanathibitisha kutokana na picha za video za kombora hilo. Mengi ya makombora haya yanakuwa na ukungu au yanakuwa na ubora ambao ni dhaifu, lakini inaonyesha wazi miale sita dhidi ya anga ya usiku, kila moja ikiwa na kundi la makombora sita mahususi. Hii ni kauli ya wachambuzi wa magharibi walioangalia mabaki ya kombora hilo. Mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Ilya Kramnik aliliambia gazeti la Pro-Kremlin Izvestia kwamba kuna uwezekano kwamba kombora hilo jipya ambalo maendeleo yake yameainishwa hadi sasa liko kwenye ncha ya juu ya makombora masafa ya kati. Inawezekana kwamba tunakabiliana na kizazi kipya cha makombora ya masafa ya kati ya Urusi yenye masafa ya kilomita 2500 hadi 3000 sawa na maili 1550 hadi 1860 ambayo yana uwezo wa kufika kilomita 5000 sawa na maili 3100, lakini sio ya kuvuka bara, anasema. Hii inaweza kuweka karibu Uropa nzima ndani ya anuai, lakini sio Marekani. Ni wazi ina kichwa cha vita kinachotenganishwa na vita vya mwongozo. Alipendekeza kuwa inaweza kuwa toleo lililopunguzwa la kombora la Yars-M ambalo ni ICBM, kwa maana kombora la masafa marefu la kutoka bara moja hadi bara jingine. Kwa mujibu wa wataalamu kutoka nchini Urusi ambao wameelezea kombora hilo, Wameeleza kwamba ni kombora ambalo ni la kisasa zaidi na wala halikupunguzwa kutoka katika makombora ya Yars-M yale ya Intercontinental Ballistic Missile, kwa maana makombora ya masafa marefu ya kutoka bara moja hadi bara jingine. Lakini pia kuhusu kwamba kombora hilo limetokana na kile ambacho kimeelezwa na Ukraine baada ya uchunguzi wao kwamba linafanana na kombora la Astrakhan. Urusi imesema kwamba hakuna ukweli kuhusu hilo. Kombora hili la kisasa linalotumiwa la Oreshnik liko tofauti kabisa, na kombora hili kimsingi lina uwezo wa kubeba hata vichwa vya kinyuklia na ni kombora la masafa ya kati. Basi mtazamaji, hayo ni kwa ziada tu, lakini msingi ni kwamba rais wa Urusi Bwana Putin anasema yeye kwa wakati huu, kutokana na ubora wa kombora lao la Oreshnik, kuna uwezekano mkubwa Urusi isitumie kombora la nyuklia kushambulia nchi ambayo itatengeneza mzozo dhidi yake, lakini ikatumia kombora la Oreshnik ambalo linazidi kuboreshwa kila kukicha, na kwa mujibu wa Putin amesema kombora hilo litazalishwa kwa wingi ndani ya Urusi. Basi una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.